Hii ni K-News habari.
Mbeya kwenye mkoa wetu kulikuwa na taharuki kidogo, japo polisi makao makuu watalisemea. Kulikuwa na mtoto alitekwa, tukisema kwamba ametekwa kwa sababu alichukuliwa na mtu asiyejulikana, lakini polisi makao makuu watatoa ufafanuzi zaidi. Mimi nazungumzia kama mamlaka ya mkoa wangu. Yule mtoto tumempata leo, jana usiku mpaka kuamkia leo. Yule mtoto tumempata, kumbe ni changamoto kusema, sijui niseme kwa sababu mwenye mamlaka mimi ndo kiongozi, ngoja niseme. Mama wa mtoto alikuwa anataka pesa kwa baba mtu, akamchukua mtoto akampeleka kwa mama yake mzazi na dada huko, alafu sisi tunatafuta huku na yeye anashiriki kwenye kutafuta. Lakini kilichokuwa kinatushangaza, kila tukipanga mpango, yule bwana anayepiga simu anabadilisha namba za simu. Lakini jeshi la polisi wako imara, wakatengeneza mbinu zao wanazozijua, wakabaini kwamba kuna ukaribu kati ya huyo mama wa mtoto na huyo anayeongea na simu. Matokeo yake kumbe alikuwa anataka milioni 20. Akampeleka mtoto wake huko kumficha ili apate milioni 20 kutoka kwa mume wake. Yaani maana yake kuomba akashindwa. Akaamua kuitafuta milioni 20 kwa kwenda kuficha mtoto. Sisi tunapata taharuki, mkoa mzima tunaingia kwenye simanzi ya kutafuta mtoto wa miaka 5 ambaye kumbe mama mtu kamficha sehemu ili apate milioni 20. Ni aibu kubwa sana. Jeshi la polisi liko imara. Yaani huyo mtu, ili hasira zetu zishuke, shughulikeni naye ili hasira zipoe. Maana hata mimi nimeshindwa hata kupumzika vizuri. Mimi leo siku ya ngapi sijapumzika vizuri. Nadhani mmenielewa ninavyosema hivi. Mimi sijapumzika. Akina mama si mnajua mimi sijapumzika. Akina baba mpo? Sijala chakula vizuri kisa mtoto ametekwa. Lakini kumbe mama mtu anataka milioni 20 kutoka kwa baba mtu. Wewe angeenda kumwambia mume wangu mimi na shida milioni 20, kuliko kumchukua mtoto wake wa kike na kwenda kumficha sehemu, na katoto kako kule kana furaha tukapo kule. Kumbe anataka 20 milioni. Ni aibu kubwa sana kwa wananchi wa Mbeya kwa kweli, wenye tabia hizi. Na kwa mfano sasa, huyu ndo wa mfano huyu, ili sirudie tena, huyu ndo wa mfano mpaka hasira zetu zishuke.
Hii ni K-News habari.